بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وصلاة وسلاما دائمين المتلازمين على نبينا ورسولنا محمد بن عبد الله. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. الله زاد محمدا تعظيما وحباه من لدنه فضلا عميما، اختصه في المرسلين كريما ذا رأفة بالمؤمنين رحيما، نادى العباد نداء حق آمرا صلوا عليه وسلموا تسليما. فاللهم صل وسلم وبارك وأنعم وزد وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. صل على محمد في الأولين، صل على محمد في الآخرين، صل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، عدد خلقك وزنة عرشك ورضاء نفسك ومداد كلماتك ما ذكره الذاكرون الأخيار وما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا العمل بما علمنا إنك ولي ذلك والقادر عليه. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ni majlisi ya nne kwa ya tano katika majalis za kitabu Al-Mabadi Al-Fiqhiyya cha Sheikh Umar ibn Yahya Abdul Jabbar alayhi rahmatullah. Tukiwa ni siku ya pili ya semina yetu, naomba Allah subhanahu wa ta'ala atuzidishie thabati, kadhalika ikhlas na subra. Tulishia katika juzu ya pili kwenye mlango wa swala, na leo tunaangalia salatul jamaa, swala ya jamaa. Na swala ya jamaa ni jambo la kisheria limewekwa na sheria. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kiti hivi, ametaja kwenye Qur'ani fi qawlihi subhanahu wa ta'ala, warka'u ma'a raki'in, warka'u ma'a raki'in, rukuuni pamoja na wenye kurukuu. Aya suratul Baqara. Al-Imam Al-Qurtubi alayhi rahmatullah anasema kwenye aya hii ma'a raki'in, ma'a inafidisha aljamaiyya, maa hii inamaanisha ujamaa, upamoja. Kwa katika aya hii kuna dalili ya kuswali swala ya jamaa, warka'u ma'a raki'in, na rukuuni pamoja na wenye kurukuu. Manake wewe una rukuu na wenzio, hiyo ni swala ya jamaa. Na anachuona ikhtalifiana, je, salatul jamaa ni wajibun ala al-a'yan au wajibun kifai? Kuna wajibu kwamba ni fardh ain au fardh kifaya. Qaulani li ahli alilmi, kauli ni mbili. Lakini pia kuna masala muhimu jana tuligusia kwenye kwamba kullatani ni ujazo gani. Sasa kuna neno tulisoma kwenye juzu ya kwanza kwenye kullatani, nafikiri jaribuni kuliangalia kwenye inaitwa uqa, inaitwa neno uqa lile, soma ukurasa ujazo wa uqa.
Takriban sijui maandiko ya 148, 47, 48, ukurasa wa 8.
Ukurasa Ukurasa wa 8. Sasa nataka tupige mahesabu hapa. Uqa ni Ujazo wa kiwango cha dirham 400 au 200 gram, gram 248.
Hiyo ni sio ingine.
Hiyo nasherehesha mimi sasa. Ukurasa wa 8. Juzu ya kwanza.
Zamani naona maji ya
Sasa hawa wametumia gram, na gram ni kwenye uzito, si ndio?
Juzu ya pili jamani.
Juzu ya pili. Juzu ya pili sio ya kwanza.
Juzu ya pili.
Ukurasa juzu ya pili. Nini? Gram ni kwenye uzito, sio kwenye ujazo. Uzito. Sasa wanatumia gram. Lakini kwa kawaida lita za kawaida kullatani ni ujazo wa lita 160 na nusu. Andika kullatani, maji yawe kullatani ni lita 160 na nusu. Lita 160 na nusu ndo kullatani. 160 ndo kullatani, lita 160. Jana mimi nilitaja 500 fama fauka, maana yake 500 yote imekuwa imeingia katika ujazo wa kullatani, lakini inaanzia 160 na nusu. Kwa 160 na nusu ni wastani wa ndoo kubwa za maji 8 na ndoo ndogo ile. Ndoo kubwa zile za lita 20 au madumu yale, madumu 8 na ndoo ya lita 10. Maji haya yakiwa sehemu moja ndo kullatani. Hiyo ndo kullatani hayo maji. Sasa haya yakiangukiwa na najis hayanajisiki, isipokuwa kama ni kullatani alafu moja ya sifa za maji itakuwa imebadilika, harufu, rangi na ladha. Hivi vikibadilika, hata kama maji ni kullatani yanakuwa yamenajisika. Lakini kwa Shafiia maji yakiwa ni machache yakiingiwa na najis, maji haya yanakuwa hafai kuyatumia hata kama hayajabadilika moja ya wasifu wake. Wanachuoni wengine wanasema kipimo ni kuangalia kubadilika maji tu basi, sasa yako machache au yako mengi. Ikianguka najis alafu moja ya wasifu wa maji haujabadilika, basi unatumia maji katika matumizi. Labda ushindwe kutumia taqadhuran au taqazzuzan, kinyaa, labda uone kinyaa kwamba inawezekanaje hii, basi hivyo. Lakini kama kwa ishu ya utahara inabaki kuwa tahara. Lakini kuna haja pia ya kuzungumzia haya maji jinsi yalivyo. Kuna maji mengine hayafai kujitaharishia, maanake kutia udhu au kukoga, lakini yanaweza kutumika katika matumizi mengine. Kwa mfano maji yaliyotiwa sabuni ni maji tahir, unataharishia nguo zako, unafulia, unapigia deki, lakini huwezi kutia udhu na maji ya sabuni kwa sababu sio maji tahur, yani maji ambayo baqiya ala asli khilqatihi, yalobaki katika asili yake ya kuumbwa. Qala Allah Ta'ala, wa anzalna minas samai ma'an tahura, tumeteremsha kutoka mbinguni maji yaliokuwa tahara. Tayib, salatu aljamaa, swala ya jamaa. Kwa hiyo kauli mbili juu ya uwajibu wa swala ya jamaa, na Shafiia wao wanaona ni fardh kifaya. Shafiia wanaona ni fardh kifaya. Wanaosema ni fardh ain, kwamba lazima kila mmoja aswali jamaa, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, niliazimia niamrishe swala isimamishwe msikitini, alafu mimi nitoke na mtu mwingine akiwa na Furushi la kuni, twende tukaunguze nyumba za watu ambao hawahudhurii swala ya jamaa msikitini. Nimeazimia hivyo. Anasema mpaka Mtume kaazimia hivi, alikusudia hivyo kuonyesha umuhimu wa swala ya jamaa. Ndio maana akataka achome nyumba zao moto kwa sababu hawahudhurii jamaa. Wengine wanaosema swala ya jamaa ni kifaya wakatetea, wakasema Mtume hamma alikusudia tu na hajafanya. Ingekuwa ni hilo kweli angefanya Mtume, lakini kakusudia, yeye alikuwa anataka mwenyewe, kaona hivyo. Ala kulli hali, hoja ya kwamba swala ya jamaa ni fardh ain ina nguvu kuliko kwamba swala ya jamaa ni fardh kifaya, kwa mambo mengi ambayo yanapatikana kwa kuswali swala ya jamaa. Na jamaa kadri inavyokuwa mbali ndivyo malipo yanavyoongezeka, na jamaa kadri inavyokuwa na idadi kubwa ndivyo malipo yanavyoongezeka. Yani hadithi ya Mtume inayosema mtu akiswali anapata daraja 27 au 25, zile zinahesabiwa hata unapotembea kwenda msikitini. Ile 27 au 25 unaipata katika mfumo huo. Tia udhu vizuri. Mtume ametoa illa na sababu katika hadithi, anasema wadhalika annahu idha tawaddaa fa ahsana alwudhu'a thumma kharaja ila almasjid la yukhrijuhu illa as-salah. Unaona hizo 25 27 anazipata atakapotia udhu, akaufanya vizuri udhu wake, kisha akatoka akaenda msikitini, hatoki isipokuwa kwa ajili ya swala. Akafika msikitini akaswali, akatulia, akaswali, akamaliza swala faradhi, akaswali sunna, akaswali faradhi, akatulia mpaka kurudi, ndo anapata 27 au 25. Idhan hadithi hii imefanya targhibi ya kuswali swala ya jamaa. Anayeswali peke yake apate daraja 27. Lakini katika jamaa kuna itilafu, watu kuungana, itilafu sio ikhtilafu, itilafu. Lakini pia kuna kufahamiana, kuonana, lakini pia kuna mapenzi. Ukikaa karibu na mwenzako mguu mmewekeana hivi, utahisi kwenye nafsi yako kuna kitu kinapatikana. Na kama utafanya khilafu kwenye safu, Mtume akasema kweli, wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum, msikhtalifiane kwenye safu ikawa ni sababu ya nyoyo zenu kukhtalifiana. Ibadallah, la tusawwunna sufufakum au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, mtaweka sawa safu zenu au Allah azitofautishe sura zenu, nyoyo zenu azitofautishe, muwe mna utofauti. Kwa hiyo ile ya kupendana na nini inapatikana hata kwenye kunyoosha safu pakikaa sawa, na ili mtu aweze kulipata akiswali peke yake nyumbani. Kwa hiyo hoja ya kwamba swala ya jamaa ni wajib faradh ain inakuwa ina nguvu, lakini tukisema kwamba ni faradh ain, maana yake asiyeswali swala ya jamaa anapata dhambi, asiyeswali jamaa anapata dhambi. Na hiyo ndo kauli anaosema swala ya jamaa ni faradh ain. Unaposema faradh ain, maana yake usipoitekeleza wewe unapata dhambi kwa kuacha hivyo. Lakini ikiwa faradh kifaya, wakitekeleza wengine madhambi yanaanguka kwa wengine, isipokuwa tu umekosa daraja ngapi? 27, umepata hiyo moja. Kwa shikeni kauli za wanachuoni hizo kwamba swala jamaa kuna kauli mbili, wajib faradh ain na faradh kifaya. Basi shika hivyo.
Lakini hukumu hii ya aini,
Faradh ain taban ina wajhi.
hadithi zimekuja nne za kuonyesha uzito wa sala ya jamaa.
Naam,
Ukisoma vitabu vingine kuna 27 daraja, kuna 25 daraja, unaelewa?
ndio daraja 25. Naam.
Tena hadithi zote sahihi, hakuna hadithi ambayo ina mushkil.
Naam. Naam.
Sasa ukitizama juu ya hii hoja hii kwamba ni kifaya hii kidogo, kwa sisi ambao vitabu vyetu vidogo vidogo tulivyosoma inatutia mushkil.
Sahihi.
Bora tusimame na aini, kwa sababu kutosimama na aini utawafanya vijana
Alafu wajae misikitini waswali jamaa.
wawe wewe fikiria pale, si tuko pale kwenye kasusi pale, lakini watu wanakosa raka ya kwanza
Kwanza umekiri unakuwa kwenye mkasusi.
na
Umekiri kwamba kwenye nkasusu unakuwepoge. Sawa eh?
Unaona bwana, watu makosa kwa rakaa ya kwanza. Kwa nini? Mazungumzo tu.
Story sahihi.
Eh, story.
Kauli
hivi vitu hivi watu wako madukani, maduka ya jirani, wanakosa sala ya jamaa na takbiratul imam.
Ndio.
Kwanza kuna kheri nyingi kupata ile takbiratul imam, takbiratul ma'al imam. Ile pale peke yake kuna kheri.
Sahihi. Okay.
Mimi naona bora tustadili na
Naam, na mimi ndo naamini hivyo, faradh ain. Faradh ain. Asoenda kwenye swala ya jamaa ana dhambi za kuto kuhudhuria jamaa. Na tumepiga chali sana, tumeanguka sana kipengele hicho. Hasa swala za alfajiri na baridi hii, ukitiwa kwa pani tu hapa ufurukuti. Kila ukipiga hivi, kila ukipiga hivi ufurukuti. Changamoto. Mwisho wa siku uswali swala ya jamaa na mkeo nyumbani. Sheikh Abdul Razak Al-Badri Ibn Abdul Muhsin Al-Badri, Allah muhifadhi, anasema nyinyi mnasema fulani mwanaume, fulani mkidume, nataka muozeshe watoto, mwanangu sio upate mwanaume. Naambiwa angalia, huyu unamwita mwanaume wakati swala ya jamaa yamshinda. Salatul jamaa inamshinda. Wanaume zamani walikuwa wanaangaliwa kwa swala. Subhanallah, hata makhawariji pamoja na ujinga ujinga wao, makhawariji walikuwa ni waume kwenye swala, kwenye ibada. Maswala yao mengine ni huo uzembe uzembe wao, maswala mengine kwanza ni maulama, ni maulama, nuni ipo mpaka Mtume akasema tahqiruna salatakum ila salatihim, mkiwaona mnazidharau swala zenu, jinsi jamaa wanavyoswali, wanasoma Qur'ani, nyi hamwawezi. Mtume anaambia maswahaba wanafunga mpaka midomo yao inapasuka kwamba lakini wana mushkila huu wa kiitikadi. Aslan maswala jamaa sijui kutoswali msikitini, amekuja miaka hivi karibuni, watu walikuwa hawajui yani kwamba swala ni jamaa basi. Na kwa kizazi chetu tulichokuwa nacho, ukifungua mlango kwamba jamaa ni fardh kifaya, astaghfirullah, tusema fardh kifaya tu, tusali peke yako imamu au safu kidogo kidogo. Ko tunamili kwamba swala jamaa ni fardh ain. Salatu aljamaa, ma hukmu salati aljamaa, ni nini hukmu ya swala ya jamaa? Asema fardhu kifayatin, ni faradhi kifaya. Hadha ala madhhab Shafi'i. Tumesema kuna kauli mbili ya fardhu ain na fardhu kifaya. Ala rijali, tena kwa wanaume, mwanamke kwake yeye sio wajibu. Almuqimina, wakazi, wanaume waliokuwa ni wakazi sio wanaume ambao wako safarini. Msafiri kwake swala ya jamaa sio wajibu. Wa aqalluha, na uchache wake swala ya Ijumaa ya jamaa, imamun wa ma'mumun, pawe na imamu na nani, yani imamu mmoja na maamuma mmoja. Hiyo ndio swala ya nini, ya jamaa. Kam shurutuha, sharti zake ni ngapi? Zingatia hiki kipengele alichosema imamun wa ma'mumun, usikisahau, nitakukumbusha mbele. Jamaa sharti lake ni imamu na basi, nitakukumbusha mbele. Shurutuha sab'a, masharti ya swala ya jamaa ni saba. Al-awwal, ya mwanzo, an yanwi al-ma'mumu, anuie maamuma, aliqtidaa bil imami, kumfuata imamu, kumwiga imamu. We maamuma ukiswali nyuma ya imamu alafu lengo lako wewe ni munfarid, jamaa imepungua. Au unaswali nyuma ya imamu kwa nia kwamba na wewe pia ni imamu, haiwezekani. Kwa ukiingia pale kwenye moyo wako kwamba mimi ni maamuma namfuata yule pale alikopo mbele. Sasa kwa mfano wewe umeingia pale hujanuia maamuma, yeye akirukuu wewe unafanya mambo yako mengine, unasoma huko mpaka ameenda kule, wewe bado yani unamkhalifu imamu. Hii sio jamaa, wewe ni munfarid na yeye ni munfarid, hata kama mmekaa pamoja.
Tunajuaje kwamba wewe nia yako ni maamuma? Ni kwa kumfuata imamu. Akisema Allahu Akbar, maanake na wewe ukafuata, upo tayari kumfuata imamu. Lakini akisema Allahu Akbar, wewe ndo kwanza una habari zako nyingine huko, labda kwenye kiamu mpaka anakuja rakaa ya pili, wewe ndo kwanza upo kwenye rukuu, hapa tayari umekata. Lakini swali, natoa kitabu zawadi. Mtu maamuma, mtu ni maamuma, sikiliza kwa makini, mtu ni maamuma lakini mzito kwenye kusoma, ni mzito, akafunga swala na imamu, akafungua swala na imamu, imamu akaenda kwenye rukuu, yeye bado kwenye Fatiha, kainuka, yeye bado hajamaliza Fatiha, kaenda sijida, karudi, imamu mpaka anakuja kwenye rakaa ya pili, yeye bado kasimama kwenye rakaa ya kwanza. Mtu huyu anatakiwa afanye nini kwenye swala yake? Swali limeeleweka? Swali limeeleweka? Limeeleweka? Aha, jawabu. Ah, wewe mzee, anza wewe.
Nianze mimi. Atakiwa awache kile kisomo pale alipofikia, aende na imamu.
Ninachokusudia, huyu mtu tayari imamu yuko kwenye rakaa ya pili, bado yuko rakaa ya kwanza.
Yeye bado yuko kwanza. Huyo hata kama kisomo chake kizito, lakini anaweza kuingia katika fardhu imamu.
Sawa, yani naam.
Yaani huyo hapo ili aendane na imamu, basi asihesabu ile rakaa ambayo ameikosa wakati imamu anabaki chini, yeye anabaki juu. Inabidi ile ambayo anaopanda tena imamu, ile ndio awe nayo ahesabu kama ya kwanza.
Unataka kipi? Barakallah.
Hoja hii mbona mchanganya?
Amejibu sawa. Yani mtu huyu imamu akimkuta kwenye rakaa ya pili, imamu kaenda kwenye rakaa ya pili, yeye bado yuko ya kwanza. Ile ya kwanza imamu hataihesabu. Atahesabu hii yake ndio ya kwanza.
Na yeye amekuja imamu alishafunga sana.
Wamefunga wote.
Wamefunga wote.
Lakini imamu wakati anarukuu yeye bado anasoma hiyo. Mpaka anatoka kwenye rukuu bado yeye asimama. Anakwenda kusujudi bado yeye yuko chini, yuko juu. Anarudi juu imamu. Imamu anarudi juu ya pili, yeye bado yuko ya kwanza. Kwa hiyo
Ndio maana nakwambia mimi yule atakuwa afupishe kisomo chake afuate imamu.
Ngoja basi kwanza. Sikiliza. Mimi sijakuuliza wajibu atakuwa afanye nini. Kiuhalisia maamuma, kama imamu amerukuu kwanza kabla yeye hajakata qiraa chake, yani mfano hajamaliza sura al-Fatiha, anatakiwa amfuate kweli imamu. Sawa? Na sisi mashafi hutakiwi kumkhalifu imamu kwenye nguzo tatu mfatano, usizidishe tatu. Sawa? Sasa kuna huyu mtu yeye ni mzito. Mimi nazungumzia kwenye hali ambayo kwamba hakumfuata imamu. Twajua wote, mimi nakubaliana na wewe kwamba imamu akirukuu anakuwa mfuate hata kama hujamaliza kusoma. Sawa? Wanakuwa mfuate, sina shaka na hilo. Lakini huyu ni bati, taratibu anasoma. Imamu kaenda karukuu, afanya hivi, bado yeye yupo kwenye kisomo akidhani atamdiriki imamu. Au tuseme ikitokea mtu kafanya hivyo inakuwaje? Sasa ndo sheria fiqh inakwambia hivi, ikitokea imamu ameenda raka ile yote kaimaliza, yeye haja rukuu bado, asiende kurukuu, sawa, bali abaki pale pale. Ile ya pili ya imamu itakuwa ya kwake ndo ya kwanza, alafu akimaliza atailipa ile rakaa moja,
Basi kama ni hivyo watu wengi wanakosea sana.
atailipa rakaa moja. Lakini inatakiwa imamu akisema Allahu akbar kurukuu, hata kama hujamaliza suratul Fatiha unamfuata, kwa sababu qira'atul imami qira'atu man khalfahu, qiraa cha imamu ndio qiraa cha aliyekuwa nyuma yake. Wewe maamuma, imamu anakubebea kisomo kile. Kwa hata yeye wewe ndio kwanza upo ihdina siratal mustaqim, yeye karukuu mfuate. Hiyo Fatiha usiimalizie, achana nayo, mfuate imamu.
Kama ni hivyo watu wengi wanakosea sana.
Taban.
Tena sana.
Nasemaje?
Hii swala yetu bado sana. Swala tu ni bado sana. Waumini wetu wana shida sana na swala bado.
Maana na mimi nilikuwa nipe kitabu sasa nipatie.
Nikupe cha Kiswahili. Zee ana kipengele cha kitabu. Athani an ya'rifa al-ma'mum, atambue maamuma intiqalati al-imam, kule kuhama kwa imamu, walau biwasita, hata kama kwa ukatikati, mtukati. Yani sikilizeni wanawake, kwa mfano hapa maftaha hapa, hii microphone ikikata tu hamumsikii imamu huko, manyi mko kule juu. Sasa ili wewe ule umaamuma wako upatikane, lazima ujue imamu kahama, Allahu Akbar, unajua yuko sehemu fulani, yuko sehemu fulani. Yale mawasiliano yakikatika tu na ule umaamuma umekatika. Siku moja Masjid Haq aliniuliza swali Abdul Aziz Makarani. Masjid Haq siku moja Ijumaa, hem njoo uelezee hili swala lile la umeme kukatika, akawa hasikii juu.
Ilikuwa jumba chini.
Ilikuwaje?
Ilikuwa ni Ijumaa.
Ijumaa. Inua sauti wale wasikie kule.
Na wale mwalimu wote tutalino tu huko. Watalino tu huko.
Ilikuwa Ijumaa.
Ilikuwa Ijumaa. Sasa imamu anaswalisha. Bwana hutuba ndio imemalizika vizuri tu. Sasa imamu akafanya anaswalisha. Tupo tushaswali rakaa moja. Ile ya pili imamu kafanyaje? Katika tupo katika swala. Hakukuwa na hata yule ambaye sababu anaweza kashijeleza wakafanyaje? Watoto wapo wenyewe vijana nini? Vijana swala. Sasa kuna watu wako huko juu wanaswali. Hawajui chochote kinachoendelea huko chini. Akina mama at least kule kuna mtu alikuwa anaitika huko na wale watu wa barazani walikuwa wanasikia, lakini mtihani kwa wale hakuna kinacho
Sababu hiyo hatu msikiti.
ndio.
Kwa hiyo walikuwa wanaswali Ijumaa, raka ya kwanza kwenda ya pili umeme ukakatika. Kuna watu wako juu kwa wasikii chochote. Walichokifanya wale, wakajivua kwenye jamaa ya chini, wakaswali jamaa yao wapi? Juu. Na hii ndo sawa, kwa sababu umeona hapa sharti la pili la jamaa, an ya'rifa al-ma'mum, atambue maamum intiqalat al-imam, kule kuhama kwa imamu, walau biwasita, hata kama wakutumia mtu kati. Ndio maana watu wanaitwa tabligh. Umeme kama hakuna, imamu akisema Allahu Akbar, kuna mwingine anatoa kwa nguvu kule, Allahu Akbar, anawafikishia watu. Kwa hiyo yule ndio anaitwa wasita, mtu kati ambaye anafikisha takbira ya imamu, kuhama kwa imamu kwenda kwako. Kama huyo atakosekana, khalasi na katika ule maamuma, wewe uko huko juu, anzeni mambo yenu mengine.
Afwan. Mimi sasa akatokea mtu mmoja alipinga hilo katika ndugu zetu, alipinga akasema yaani hapana jamaa mbili katika msikiti mmoja, yaani patakuwa na jamaa kwa idhini ya imamu. Umeona ndio hoja yake alikuwa ametoa.
Sasa walimuuliza swali, wale walikuwa wafanya nini?
Nilimuuliza hivyo, wale walikuwa wafanye nini? Akabaki tu akacheka, akasema wale wangemfuata wangetoka imamu yule ndio wangepanda tena kule juu akapewa idhini.
Kwa apande juu, imamu aache kufundisha huko chini, aende kufundisha kule juu.
Sasa unajua ndio maana akasemaje mwalimu? Yaani na yule maa alasaf ni kwamba ile taasub kujiona kwamba yaani yeye ni mjuaji, kwamba ana elimu kuliko wengine wote.
Najua. Sawa.
Kwa hata ile hadithi ya Bwana Mtume alipokuwa amekaa na masahaba, akaja yule mtu, Mtume akamtoa sahaba mmoja, nenda kuwapelekea jamaa, kusali jamaa.
Swali naye.
Naona hiyo pia hakuikumbuka hiyo, kwa dalili hiyo.
Alafu tuachane na hizo habari tu, lakini naam.
Samahani Sheikh.
Au salam.
Kwanza naomba kujua kwamba katika hali kama hiyo iliyojitokeza, halafu ikatokea wale wa juu kama hivyo wameanza kuswali jamaa yao, halafu umeme ukarudi ndani ya muda mfupi tu.
Ukakati. Walikuwa wanaswali jamaa ya hawa. Wajua walikuwa wanaswali jamaa ya chini.
Ile awali umeme ulikatwa na kwa hiyo wa juu
Wewe unasudia Unasudia hali ya tatu, hali ya pili sasa. Umeme ukarudi.
Imamu anapiga vitu juu huku, imamu karudi, tunasikia imamu wa chini huko. Swala yaendelea.
Na yule ambaye tayari ya imamu anaendelea.
Mbona mna maswali magumu muumini? Amna, anarudi. Yaani huu mfano wake kama vile imamu kapata dharura, labda kaanguka hapo chini, au labda imamu kapata issue nyingine yoyote. Sawa. Wewe unarudi nyuma. Kwa mfano, masala mepesi sana. Yaani kama umesoma dalili, masala simple sana. Imamu mkuu wa msikiti wa Madina alikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati anaumwa, imamu alikuwa Abubakar. Akapita kuswalisha. Abubakar akapita kuswalisha. Wakati anaswalisha, Mtume akaja sallallahu alaihi wasallam. Sio imamu mkuu? Achukulia sasa wakati Abubakar anaswalisha ndio ile jamaa ya pili ya juu. Mtume alipokuja ndio umeme umerudi. Abubakar akarudi nyuma. Mtume akaja, ikawa Abubakar hawa wa nyuma anaswali swala ya Abubakar, Abubakar anaswali swala ya Mtume. Kwa wakaendelea swala. Kwa hao ambao umeme ulikatika juu ni sahihi, kwa sababu sharti lazima kuwe na mawasiliano baina ya maamuma na imamu. Hata siku ya Ijumaa mathalan, umeme umekatika, watu wajua hawasikii, ile sharti la wao kumsikiliza imamu linakuwa limeondoka. Wanaweza kufanya adhkar, wakasoma Qur'ani maadamu hawamsikii imamu. Maadamu hawamsikii imamu.
Lakini swali lake nimelifahamu.
Swali lake nimelifahamu. Umeme ukirudi, yule atarudi nyuma, ataendelea na jamaa ya imamu wa chini.
Hiyo sahihi.
Ataendelea na jamaa ya imamu wa chini.
Fahamu haya, jazakallahu khair.
Sasa endapo shehe, pengine wakati wako juu, umeme uko chini, si ndio?
Abdulaziz,
Ikatokea kwamba hawa wa juu walikuwa wao wana
jazakallahu khair.
Labda ni wewe, sio mimi.
spidi ndogo, wana spidi kubwa, wakawapita rakaa imamu wa kawaida akawa amepita rakaa.
Labda ni wewe, kwani mimi?
Ina maana kwamba umeme unarudi tena kwa mara ya tatu, kwa mara ya pili, si ndio? Hawa wa chini bado wana mbili, walikuwa wana tatu. Je, ina
Hii ilikuwa ni swala ya Ijumaa.
Hiyo anazungumzia
Wewe umeenda kwenye swala nyingine. Hiyo ni Ijumaa. Kwa
sawa, Sheikh.
Tayib. Ya tatu, alla yataqaddama al-ma'mum ala al-imam fi al-makan. Imam maamuma asimtangulie imamu kwenye sehemu. Subhanallah, yani kuna masala nimeyakuta haya. Mtu anaweza akashangaa, lakini inshallah nitasemea na reference nimeyatoa wapi. Maamuma hatakiwi kumtangulia imamu kwenye sehemu. Yani ile misikiti midogo ile, si ndio? Watu wakapanga safu mbele ya imamu huko. Mbele ya imamu akapanga safu huko. Mpo? Huruhusiwi. Yani maamuma kuna safu nyingine ziko mbele ya imamu. Labda kama huu msikiti umejaa watu wanapanga safu mbele ya imamu, kumvuka imamu, usimtangulie imamu, ile sehemu ya imamu aliyosimama. Safu zote zitakuwa ziwe nyuma ya imamu. Pasiwe na safu mbele ya imamu. Hii isipokuwa Makka tu ndio kuna safu ziko duara, si ndio? Ila Makka basi.
kukaa naye sawa.
Haina shida. Ndio Mtume alikaa na Abubakar hivyo, au Abubakar ndio alikaa na Mtume hivyo. Sasa mimi nikakuta na ninataja hii, rejea I'lamul Muwaqqi'in cha Ibn al-Qayyim al-Jawzi mujallad wa pili, ameashiria masala haya akisema kwamba kama patatokea dharura ya kuwa hivyo, mtu anaweza kumtangulia imamu. Kama kuna dharura ya ufinyu wa sehemu na nini, mtu anaweza akaswali mbele ya imamu huko. Haya masala wakati nayasoma siku ya amini, nikarudi tena niyasome tena vizuri, kwa sababu alikuwa anazungumzia masala ya wale wanaosema kiasi na nini, yani kuna mchanganuo mkubwa sana wa masala. Akasema kama inatokea imamu tu akizidiwa na ufinyu wa sehemu, inajuzu kuswali mbele yake, iweje hili lisijuzu? Rejea I'lamul Muwaqqi'in, amezungumzia masala hayo, I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin.
I'lamu almuwaqqi'ina, mujallad wa pili itakuwa ni juzu ya tatu, sababu ni mujallad miwili lakini wameweka kwa juzu, ni juzu nne. Mujallad wa pili ukirejea utakutana nayo masala. Kadhalika an yaqruba minhu fi ghairi almasjid, sehemu ambayo sio msikiti anatakiwa awe karibu na imamu. Bali wengine wamekataza, wanasema pasiwe na kitenganishi baina ya imamu na maamuma, kama vile mto au barabara isikate, yani jamaa iwe ni yenye kuunganika hivi, iende moja kwa moja. Wengine wameshartisha hivi. Ya tano, an yaqruba minhu, amkurubie imamu, awe karibu na imamu, fi ghairi almasjid, sehemu ambayo sio msikitini. Hiyo ya nne. Ya tano, alla yahula bainahuma hailun. Alhamdulillah, hii imetaja pasiwe na kizuizi baina maamuma na imamu, pasiwe na hakusudiwa wanawake. Sisi na wanawake ni jamaa moja, wala maswali labda maamuma, yani labda mfano kama vitabu mfano labda mto, kuna barabara magari yanapita, ile jamaa hii jamaa nyingine la. Tunaposwali hivi jamaa, barabara ifungwe, funga barabara ili jamaa ipate kuunganika, pasiwe na kitenganishi baina maamuma na imamu. Minhu, maamuma awe karibu na imamu, kama unasema amesema ambao sio msikitini, kwa sababu kama ni msikiti huu tunakuwa kuna distance ile. Na hii hata msikitini, yani usiswali maamuma kule, imamu yuko huko, usiwe mbali, pasiwe na umbali baina maamuma na imamu.
Imam Shafi. Lakini watu wa Imam Shafi Unakuta mtu kasali labda jamaa ya watu wawili
hawafanyi haya. anakaa nyuma
kwenye kule kwa imamu.
Sahihi. Mashafi anakosea, wao wanakaa nyuma ya imamu, anakuwa ukae karibu na imamu. Ayutabi'a al-ma'mumu imamahu, amfuate maamuma imamu wake. Asabi alla yaqtadiya biman talzamuhu al-i'ada, asimfuate mtu ambaye analazimika kurudia swala yake. Yaani kuna mtu ambaye anatakiwa arudie swala, wewe yule si asiwe imamu wako, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anatakiwa arudie ile swala yake. Kwa hiyo usiunge kwenye ile swala ambayo yeye anatakiwa airudie. Malaika. Si mtu labda ameswali akawa ameacha baadhi ya vitu, mtu ambaye anatakiwa arudie swala upya, sawa, kaacha baadhi ya vitu au amefanya vitenguzi vibatilishi vya swala. Kwa hiyo hutakiwi kuunga kwenye swala yake hiyo ambayo anatakiwa airudie, badala yake muache aswali kivyake, au utaswali swala nyingine. Usiunge kwa yule mtu ambaye anatakiwa arudie swala yake. Inategemea sasa, kama haujui hiyo ni issue nyingine, kama haujui ni issue nyingine. Tayeb, ikiwa ndio Ijumaa umeme umekatika, watu wa juu hawasikii, hawamsikii imamu, kwa wanawake mmoja akaswalisha swali, itakuwa ni swala ya jamaa adhuhuri au jamaa ya Ijumaa? Jamaa ya Ijumaa, jamaa ya Ijumaa. Si imejibiwa hiyo? So walikuwa ikitokea ndo Ijumaa umeme katika watu wajua wasikii imamu, kwa wanawake mmoja akawaswalisha swali, itakuwa ni swala ya Ijumaa. Au swala ya Ijumaa. Salatul musafir, swala ya msafiri. Swala ya msafiri maana yake Ni ile swala ya mtu ambaye yuko safarini, yani anazungumzia ni namna gani msafiri anatekeleza ibada ya swala. Hakuna swala maalumu kwamba hii akiiswali ndio swala ya safari. Salatul musafir, na milango mingi ya fiqh haijaweka salatu safar, salatul musafir, swala ya msafiri, yani anatekelezaje swala mtu akiwa yuko safarini, na sio salatu musafir. Tayib. Kwa hiyo masala ya mtu ambaye anawajibika kulipa ndio tumeona, yani wala man talzamuhu al-i'ada, yule mtu ambaye analazimika kurudia, kwa mfano mutayammim ambaye anataka kurudia swala, mutayammim faqidu tahuraini, alikosa vitahara viwili, vitaharishi viwili, hawa anatakiwa arudie swala baadaye. Kwa hiyo hawa hutakiwi kuswali nyuma yao, kwa sababu yeye mwenyewe baadaye anatakiwa ajefanyaje, aje alipe swala. Salatu musafir. Kaifa yusalli almusafir? Vipi anaswali musafir? Yajuzu lilmusafiri qasru salati adh-dhuhri, inajuzu kwa msafiri kupunguza swala ya dhuhuri, wal asr na alasiri, wal isha na isha, rak'atayn, apunguza rakaa mbili. Wayajuzu lahu, na inajuzu kwake nafaa, an yajma'a adh-dhuhra ma al-asr, akusanya adhuhuri na alasiri, wal maghriba ma'a al-isha, akusanye magharibi na isha, fi waqtin wahidin, katika wakati moja, taqdiman, kwa kutanguliza, au taakhiran, au kuchelewesha. Ukaswali dhuhuri kwenye wakati wa alasiri, au inaitwa jamu taakhir. Yani mfano uko safarini masafa marefu, nasema basi inshallah adhuhuri sintoiswali, nitaswali nikifika alasiri. Kwa kuiswali adhuhuri kwenye wakati wa alasiri inaitwa jamu taakhir, kukusanya kwa kuchelewesha. Umechelewesha adhuhuri, umeenda kuiswali kwenye swala ya alasiri, jamu taakhir. Na kuwahisha ukaiswali alasiri kwenye wakati wa adhuhuri inaitwa jamu taqdim, kukusanya kwa kutanguliza. Umeitanguliza alasiri kwenye wakati wa adhuhuri. Ma niyatu salati almusafir, ni ipi nia sala msafiri? Hiya usalli fardha dhuhri, naswali faradhi ya dhuhuri, rak'atayn, rakaa mbili, jamaa taqdimin, kukusanya kwa kutanguliza, au jamaa taakhirin, qasran, kwa kupunguza, lillahi ta'ala, Allahu akbar. Na haya sio lazima tushazungumzia masala haya. Salatul jumua, sala ya Ijumaa inasemwa jumua na jum'a, jumua na jum'a kwa kutia sukuni mim au kuitia dhamma. Asili yake kaulu subhanahu wa ta'ala, idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'a, wa fil qira'a min yawmil jum'a. Ma hukmu salati al-jum'a? Fardhu aini, ni faradhi ya lazima. Naona fardhu aini, jumaa sio fardhu kifaya, ni fardhu aini ala kulli muslimin mukallafin, kwa kila muislamu aliyetozwa nguvu na sheria, dhakarin hurrin, awe mwanaume jinsia ya kiume, yani awe huru, sahihin, tena awe mzima, ana afya, manake sahih manake awe ana afya mzima, mustawtinin, tena mkazi, hayuko safarini, manake msafiri Ijumaa kwake sio wajibu. Kam shurutul jumaa, mwanamke Ijumaa kwake sio wajibu, hajatajwa. Mtumwa Ijumaa kwake sio wajibu. Kam shurutul jumaa, masharti ya Ijumaa, shurutuha khamsa. Al-awwal an tuqama fi baladin, isimamishwe katika mji au qarya au kijiji. Sasa kuna tofauti. Qarya kwa matumizi ya sasa hivi, lugha ya Kiarabu sasa hivi, qarya ni kijiji, lakini kijiji kilichochangamka. Qarya inakusudiwa hapa ni kijiji ambacho kina movement. Ama badia ni kijijini, lakini nyumba moja iko hapa, nyingine iko huko, moja iko pale, nyingine iko kule, na hata wale watu wenyewe kutembeleana kwa wiki mara moja, au wakawa wasitembeleane. Kwa qarya kusudiwa hapa ni kijiji, lakini kina movement ambayo tunaweza tukakusanya watu wa kuswali swala ya Ijumaa. Kwa baladi ni kama hapa town, hapa mji. Antakuna kulluha fi waqti dhuhur, sikiliza ile sharti, yote ifanyike katika swala ya dhuhuri. Ijumaa yote ifanyike katika muda wa adhuhuri. Hanabila wao wanaona inaweza kufanyika hata kabla ya zawali. Kwa wanaoona kwamba Ijumaa iswaliwe katika swala ya dhuhuri kulluha, yote iwe katika muda wa dhuhuri. Hawa wanaoona hivi ndo wanajuzisha kukusanya Ijumaa na alasiri. Tunaelewana vizuri? Athalith an tusalla jama'atan, iswaliwe kwa jamaa bi 40, watu wangapi? 40, dhukuran, wanaume, muslimina, waislamu, mukallafina, waliotoza nguvu na sheria, ahraran, wawe huru, mustawtinina, tena wakazi. Wakati nakwambia kule tumesema jamaa watu wangapi? Nimekwambia shika ile kwa sababu ya hii hapa. Inawezekanaje jamaa ya kawaida isihi watu wawili, Ijumaa isihi kwa watu 40? Tunaelewana hapo? Maana yake kuna vijiji vingi sana ambavyo jamaa kwa maana hii haiswaliwi kwa tafsiri hii kwamba lazima upate watu 40. Kuna vijiji vingi kumbe havijawajibikiwa kuswali jamaa, kwa sababu kuta msikiti una safu moja, lakini safu hiyo moja watu 20. Kauli rajih ni kauli inayosema inasihi Ijumaa kwa idadi ambayo inasihi jamaa, yani kwa kupata imamu khatibu akimkhutubia huyu mtu mmoja tu basi inasihi Ijumaa. Kauli rajih inasihi Ijumaa kwa idadi ambayo inasihi Ijumaa kwa idadi ambayo inasihi jamaa kwayo, kwa idadi ile ile ambayo inasihi kuswali swala ya jamaa ndio ile ile itasihi kuswali swala ya Ijumaa. Tumeelewana? 40 hiyo wameitaja wao Mashafi, ndio maana wakashartisha isimamishwe katika mji, sehemu ambayo ina movement, kwa sababu kwenye movement ndio una uwezo wa kupata watu 40. Sehemu ambayo haina movement, bali ambayo sio balad, sio qaria, kwenye ariaf, kwenye bawadi, badia huko porini, uwezo kupata watu 40. Kwa huko hautasimamisha Ijumaa. Sharti la nne.
Kuna maeneo, kuna maeneo sio badia sana, majumba yako mengi, lakini hakuna msikiti.
Naam.
Na nyinyi mmekwenda pale kufanya kazi. Mimi nimekutia maeneo kama haya. Sisi tulikuwa wageni, tuko wawili, tumekwenda pale tukatafuta mmoja, watatu, tukasali Ijumaa wenyewe.
Tukatoa khutba.
Watatu, sababu msikiti ili upate msikiti wa Ijumaa almost 7 kilomita, kilomita 7 unaweza kuta na msikiti wa Ijumaa. Sasa tukaona sisi hapa tulipo kama tunasali ya dhuhuri tusali Ijumaa.
Nyie mliamua mmefanya kheri, lakini kwa sababu mlikuwa wasafiri na msafiri kwake yeye Ijumaa sio wajibu.
Sasa tumeshakaa kaa sana pale.
Yaani mlichokifanya ni sawa, sio mmefanya batili, la. Lakini hata mngeacha ingekuwa sawa, sababu nyinyi ni wasafiri.
Siku za msafiri ngapi
Hilo gogoro jingine, siku za msafiri ngapi? Mtume alienda kwenye vita hadi siku 20 alikuwa anakusanya.
Kuna watu wanatashahudi tatu.
Tutazungumzia masala inshallah. Yana uchambuzi sana, sana pia tutachelewa. Kwenye tukija wakati wa maswali niulize siku za msafiri ni ngapi? Sawa. Haya, ziweke hizo tutakutana. Ya nne, alla tasbiqaha, isitanguliwe Ijumaa, au tuqarinaha jum'atun ukhra, au ikaoana na Ijumaa nyingine, fi tilka albalad, katika mji ule. Yani msikiti hapa, mfano hii zoni yetu, kwenye ule mji ambao Ijumaa inatakiwa iwe ni wajibu, si ndio? Maanake watu wote wamekusanyika hapa msikitini, tushafanya Ijumaa, alafu ikaja Ijumaa nyingine tena. Hii Ijumaa ya pili itakuwa ni batil, kwa sababu kuna Ijumaa tayari ishafanyika. Au hapa pana Ijumaa na pale karibu kuna Ijumaa nyingine inasimamishwa, hiyo haifai, kwa sababu unaleta furqa ya waumini, na hii inakuwa endapo tunaweza kuwakusanya wote sehemu hii moja na idadi ya watu. Lakini sasa hivi uwezo ukaleta hiyo hukumu Kwa maana hapa Morogoro mjini tu au hii zoni tu hapa, tukilazimisha watu wote waje waswali humu ndani, msikiti hautoshi huu. Kwa hiyo tutajenga msikiti mwingine, tutaswali maeneo mengine. Vile vile ilipokuja hukumu haifai kuswali jamaa moja, na ndio masala ambayo Sheikh Al-Albani alipoingia Syria alikuwa akiyapinga. Wale watu walikuwa wakiswali kwa madhhabi ya kipindi kile, wale walikuwa ni Ahnaf, walikuwa wanajihusisha kuswali jamaa zaidi ya moja kwenye msikiti huu. Yani pale wana imamu wao, yule ana imamu wake, yule ana imamu wake, huyu ana imamu wake. Sheikh Al-Albani akasema haifai kuswali jamaa zaidi ya moja kwenye msikiti huu. Anayepinga jamaa moja zaidi katika msikiti, ufahamu wa Sheikh Al-Albani ulikuwa ni huu. Haimaanishi kwamba watu wameshaswali wameondoka, sisi tukija huku nyuma tusiswali jamaa. Maana yake sio hiyo. Maana yake kuna imamu hapa anaswalisha na nyinyi mmeanzisha jamaa yenu kule nyuma, hiyo ndo haramu. Ama swala imeisha, tunataka tupate malipo ya jamaa, tukaungana mimi na huyu tukaswali jamaa, hiyo inakubalika, haina neno. Na ndio maana hata inafaa, sio imamu kaondoka, imamu bado yupo, kuna mtu analipa rakaa kule, inafaa kuunga kwake ili upate nini. Ukiharamisha hili itabidi lile nao ulikataze, useme lile halifai, sio sahihi ile, kama ni hivyo. Kwa makusudio kwamba haifai jamaa moja kwenye msikiti, jamaa mbili kwenye msikiti mmoja, maana yake kuna imamu anaswalisha huku na mwingine anaswalisha kule nyuma, ndio haifai. Lakini huyu akimaliza unaweza ukaswalisha jamaa nyingine, haina neno. Mbona zile jamaa za wasafiri wakimaliza kuswali wao wanainuka waswali jamaa kule usafiri, mbona zile zinafaa? Kwa nini mjuzishe zile mkataze hizi? Kwa hiyo ni masala ambayo haihitaji kukurupuka. Alkhamis, taqdimu alkhutbatayn, itangulizwe na khutba mbili. So mswali kwanza alafu ndo mtoe khutba. Hakuna kitabu cha kishafi hata kimoja kinachosema baada ya Ijumaa uswali ya dhuhuri. Mnao swali Ijumaa baada ya dhuhuri, mnao swali ya dhuhuri baada ya Ijumaa, mtatuambia mmetoa kwenye kitabu gani? Mtuambie mmetoa kitabu gani kuswali adhuhuri baada ya Ijumaa? Na hii inaswaliwa Kinole mpaka leo. Unasema wewe ulisema wapi? Umesema wapi? Mkuta wapi wanaswali Kibangile? Wanaswali baada ya Ijumaa, wanaswali adhuhuri. Baada ya Ijumaa wanaswali adhuhuri. Na hao ni makosa. Sasa sijui hoja yao ni kitabu gani au nani. Ma niyatu salati aljumaa hiya usalli fardh aljumaa, nasali faradha sala aljumaa rak'atayn, rak'a mbili, ma'muman, nikiwa ni imamu, lillahi ta'ala, kwa ajili ya Allah. Allahu akbar. Salatu aljanaza. Madha yajibu lilmayit, swala ya jeneza ni kitu gani ni wajibu kwa mayit? Yajibu lahu tajhizu, ni wajibu yeye kuandaliwa mayiti, wa huwa ghasluhu, na ni kumuosha, wa takfinuhu, na kumvisha sanda, wassalatu alayhi, na kumsalia, wa dafnuhu, na kumzika, wa dhalika kulluhu fardhu kifaya. Hayo yote ni fardhu kifaya, maana yake wakifanya hawa inafaa kwa wengine, inatosha. Hajasema katika mambo ya wajibu kwa mayiti kumsomea talakini hapa. Kukawa nyinyi mnafanya hivyo ni mashafi, vitabu vya kishafi havijataja talakini. Ma kaifiyatu salati ala almayit, ni ipi kaifia ya kumswalia mayiti? Yanwi almusalli as-salata ala mayiti ma'a takbir, anuia swala maiti pamoja na takbira, kisha yaqra al-Fatiha. Allahu akbar, kwenye moyo shani anamswalia maiti, Allahu akbar. Kisha takbira ya kwanza anatoa, anasoma sura al-Fatiha, alhamdulillah rabbil alamin ila akhiriha waladdallin, yukabbiru Allahu akbar. Takbira ya pili yusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Takbira ya pili unamsalia mtume. Uchache wake ni kusema Allahumma salli ala Muhammad, kwa uchache Allahumma salli ala Muhammad, ili usije ukashindwa kusalia maiti eti kwa sababu kuna mambo mengi. Allahu akbar, takbira ya pili unasema Allahumma salli ala Muhammad. Ya urefu wake ni as-salatu al-ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Hiyo yukabbiru Allahu akbar, takbira ya tatu yad'u lilmayyit, anamwambia mayiti kwa uchache kusema Allahumma ighfir lahu warhamhu. Kama ni mwanamke Allahumma ighfir laha warhamha, kwa uchache, kwa sababu hii ni sehemu ya kumwombea dua maiti. Unamwombea Dua yoyote inayomaanisha kumwombea, lakini ya sunna ndio ile kuja katika hadithi, Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha akrim nuzulaha wasi' mudkhalaha. Hiyo yukabbiru Allahu akbar, takbira ya nne anatoa salamu. Sasa kuna wale ambao imeleka jamani kumsalia maiti, narudia, Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahu akbar, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahu akbar. Ya tatu nafanya nini? Ya tatu na maiti mwanaume, Allahumma ighfir lahu warhamhu, kama wewe hujui kuhifadhi ile ndefu, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir laha warhamha. Sasa kwenye hii takbira ya tatu kuna ambao wanasema unaunganisha kumwombea maiti na kuombea waumini wote hapa hapa, ili ukitoa ya nne unatoa na salamu, yani Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa dhakarina wa unthana wa shahidina wa ghaibina wa kabirina wa saghirina Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-iman wa man tawaffaytahu fatawaffahu ala al-islam. Hivyo si ndio? Hapo nasema Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Unaombea waumini na kumwombea maiti kwenye takbira hii ya tatu. Ndio maana kama watu wengine utaona takbira ya tatu inakuwa ndefu kidogo, kwa sababu dua yake pia ni ndefu. Alafu unapiga nne, Allahu akbar, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Wengine wanagawanya kwenye takbira ya tatu anamwombea maiti, takbira ya nne anaombea waislamu wengine, afu na anatoa salamu. Allahu akbar, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir laha warhamha. Allahu akbar, Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat. Assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Wadahat, iko wazi hiyo? Kwa hiyo hatutaki kuona tena tukiswalia maiti kuna waislamu wamesimama kule pembeni hawaji kumswalia. Kila mtu anayeswali swala tano hashindwi kumswalia maiti, hashindwi. Ma du'a almayit ba'da takbirati thalitha, ni ipi dua ya maiti baada ya takbira ya tatu? Ni kusema Allahumma hadha abduk, na hii yani haikuja katika hadithi sahihi. Ewe Allah, huyu mja wako, wa ibnu abdik, na mtoto wa mja wako, kharaja min rauhi dunya, ametoka katika maisha ya dunia, wa saatiha, na upana wake, wa mahbubihi, na ametoka kwa vile anavyovipenda vipenzi wake, anavyovipenda mahbub, vile ambavyo anavipenda, wa ahibbaihi, na vipenzi vyake amewaacha, fiha, katika dunia, ila dhulmati alqabri, kuelekea katika giza la kaburi, wama huwa laqihi, na vile ambavyo atakavyokutana navyo. Kana yashhadu an la ilaha illa Allah, alikuwa akishuhudia hivyo, wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk wa anta a'lamu bihi minna, na wewe unamjua zaidi Allah kuliko sisi. Allahumma innahu nazala bik, ya Rabbi amefika kwako huyo, wa anta khairu munzilin bihi, na wewe ni bora atakaompokea. Wa asbaha faqiran ila rahmatik, amekuwa ni mhitaji wa rehema zako. Faqir maana yake ni mhitaji, na ndio maana hata sikuwa na kitu anaitwa ni fakiri kwa sababu anahitaji. Asbaha faqiran ila rahmatik, amekuwa ni fukara, anahitaji rehema zako. Wa anta ghaniyun an adhabi, na wewe ni mkwesi wa kumwadhibu, wewe unaweza kutokumwadhibu. Waqad ji'nak, tumekujia wewe, raghibina ilaik, tukiwa ni wenye kupenda kwako, shufaa lahu, tukumwombea shafaa huyo mtu asamehewe. Allahumma in kana muhsinan, ewe Allah akiwa ni mwenye ihsani huyu ni mwema, fazid fi ihsani, ongeza katika ihsani yake, mzidishie. Wa in kana musian, ikiwa ni mwenye makosa amekosea, fatajawaz anhu, msamehe. Walaqihi birahmatika al-amna min adhabik, na mkutanishe kwa rehema zako na amani kutokana na adhabu yako, mkinge kwa rehema zako, mpe amani Kutokana na adhabu yako. Laqihi, mkutanishe na amani kwa rehema zako, amani itakayomkinga na adhabu yako. Laqa yulaqi, laqi, yani mkutanishe na kwa rehema zako, mkutanishe na amani kutokana na adhabu yako. Hatta tabathahu ila jannatika, mpaka umfufue kwenda peponi. Birahmatika ya arhamar rahimin, kwa rehema zako ewe mwingi wa kurehemu. Madua baada takbirati rabia, dua baada ya takbira nne inaonyesha kwamba kwenye takbira nne pia pana nini? Pana dua. Ni kusema Allahumma la tahrimna ajrahu, e Allah usitunyime malipo yake huyu, wala taftinna ba'dahu, wala usitufitinishe baada yake kuondoka, usitufitinishe. Waghfir lana walahu, na tusamehe sisi na yeye. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina, rabbana ya Mola wetu, ighfir lana, tusamehe sisi, wal ikhwanina, na wale ndugu zetu, alladhina ambao sabaquna, waliotutangulia, bil imani, kuamini, wale waliotangulia kuamini kabla yetu pia tusamehe nao. Wala taj'al, na wala usijalie, fi qulubina, katika nyoyo zetu, ghillan, mafundo, chuki, lilladhina amanu, kwa wale walioamini. Rabbana innaka raufur rahim, Mola wetu wewe ni mpole na mwenye huruma. Madafnu, kuzika ni nini? Huwa ni wad'u almayiti, kumweka maiti, fi qabrin, katika kaburi. Kuzika ni kumweka maiti katika kaburi. Umquhu, kina chake, qamatun wa bastatun, urefu wake kima chake iwe ni kusimama na mkunjuo mmoja, yani hivi. Basta ni kunjua hivi. Kwa kaburi anakuwa urefu wake iwe ni qama, kusimama mtu, wa bastatun, na kukunjua hivi. Ndio urefu wa kaburi. Yani ukiingia na kaburi mle unyooshe hivi, sio mchezo, utachimba mpaka ukachimba tena. Kule Tanga makaburi yao yako humu kiunoni, sio maeneo yote. Mfano kule Mwambao, Digoni kule makaburi yako humu tu au humu. Yaani unazika wewe mwenyewe, huu mwili wako upo nje. Ukauliza anakuambia sisi huko hatuna wanyama wakali wa kufukua maiti. Uko bara huko nyinyi mnazika hivyo kwa sababu kuna mafisi wanakuja kufukua. Wallahi nishazika zaidi ya mtu mmoja, kaburi ni humu.
Sio kwa ajili ya maji, kuna lengo la chini zaidi.
Sijui labda wallahi yani, lakini kuna faida kaburi likienda ndani. Mara nyingine inaweza kutoka hata harufu, harufu inaweza katoka. Na wale kule ardhi yao ya kichanga changa yani. Lakini pia tufanye tahafifu, wale ambao wanaenda kuzika Magadu, wanaenda kuzika milimani kule Mbete, unakuta kaburi lina jiwe, unachimba unachimba tena. Hakuna lazima mpate hivi. Hata mkipata kiunoni mzikeni mtu. Hata kwa fiqh ifahamike, msiwatese watu. Kaburi kuna jiwe, udongo mgumu, hata ukipata kifua hii ni inatosha sana, mlazeni hapo hapo.
Lakini hii nasoma kwenye talqini.
Hii dua ya mwisho nasoma kwenye talaqini, hii maneno haya Allahumma hadha abduk, baadhi yake hapo kwenye talaqini. Sasa kama mashafi anafanya talaqini, shekhe huyu ameweka kwenye swala ya maiti, hajaweka kwenye talaqini. Na hiki ni kitabu cha Kishafi, mbona hakifuatwi hiki, kinafuatwa kingine? Tayib. Az-zaka, zaka. Zaka kilugha ni an-numu wa ziyada, kukua na kuongezeka ndo zaka. Mazakatu hiya ni ikhraju, kutoa, miqdari, kiwango, min malin, katika mali, makhsusin, mahususi, ni kutoa kiwango mahususi kutoka kwenye mali mahasusi kuwapelekea watu mahususi katika wakati mahsusi. Ahsante, yani maalum makhsus ila fi'atin makhsusa fi waqtin makhsus. Zaka ni kiwango maalumu katika mali maalumu kwenye wakati maalumu kuwapa watu maalumu. Manake sio kila mali hutolewa zaka, sio kila muda utatoa zaka, sio kila mtu utampa zaka. Wadafuuhu, na kuitoa, Lil asnafi thamaniya, kuwapa makundi nane, au man wujida minhum, au atakayekutwa na kupatikana miongoni mwao katika hao makundi nane. Makundi haya nane Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja katika suratu At-Tauba. Makundi nane, innama sadaqatu lilfuqara'i, hakika sadaqa ni za mafukara, lilfuqara'i walmasakini, ni kwa mafukara na maskini. Sawa? Haya makundi nane yametajwa kwenye sura Tauba aya 60. Makundi nane ya zaka yametajwa sura Tauba aya ya 60. Kwa hiyo utaandika, ndio wanasema li asnafi thamania, kwa ajili ya makundi nane. Haya makundi nane yametajwa kwenye sura Tauba aya ya 60. Kwa hiyo imekuja man humul asnafu thamania, ni kina nane hawa makundi nane? Humul madhkuruna fil Qur'an, wao ni wale waliotajwa kwenye Qur'ani, biqaulihi ta'ala, kwa kauli ya Allah aliposema innama sadaqatu. Kwa watu ambao wamesoma balagha, innama inaitwa adatu hasrin, ni adatu inayomaanisha kufunga. Maana yake innama, hakika tunafunga, Allah amefunga kwamba zaka haitoki nje ya watu hawa, zaka imefungwa kwa hawa hawa. Ndio maana akatumia innama, hakusema inna sadaqati, sema innama, maana yake zaka haitoki nje ya watu hawa hawa hawa. Hakika ya sadaka. Na mara nyingi zaka inatumika kama sadaka kwenye Qur'ani, kama hapa innama sadaqat, hakika ya zaka, lilfuqara, ni kwa ajili ya mafukara. Na tumesema jana wameanza kutajwa hapa kulingana kwamba fukara na hali mbaya kuliko maskini. Wal masakini, na maskini. Haimaanishi uwagawie wote hawa, mmoja kati ya hawa ambapo kwenye zama zenu yupo au area yenu yupo huyo, ndio wapewe hao. Kama wengi ni mafukara, wapeni mafukara. Kama ni maskini, wapeni maskini. Au kama wote kwa pamoja, mafukara na maskini. Walamilina alaiha, na wale wenye kusimamia hizo zaka. Kundi la tatu, wenye kuzisimamia, maana nini? Wale wanaozihifadhi, wanaoenda kuzigawanya, wale pia wanatakiwa wapewe fungu, kwa sababu wao ndo wanapambania ziwafikie wahusika na nini. Wenye kufanya kazi ya kuzisambaza hizo zaka pia nao wana fungu la kupewa katika zaka hiyo. Zaka inatolewa nao wapewe fungu. Walmuallafati qulubuhum, na wale ambao tunaziunga nyoyo zao. Muallafati qulubuhum, tunaounga, wanaoungwa nyoyo zao. Sasa hao wanaoungwa nyoyo zao, uchanganuo wake uko kama hivi: ni wale watu ambao wamesilimu hivi karibuni, tunawapa zaka angalau kuwapendezeshea Uislamu, tunaunga nyoyo. Au wanaingiza wanachuoni katika muallafatu qulubuhum, wale watu ambao tunataraji kwa kuwapa huenda wakaslimu, hata kama si Waislamu, tunawapa ile zaka angalau tunawapendezeshea Uislamu ili wasilimu. Wanaingia katika hili pia. Wanachuoni wanasema kumpa yule mtu ambaye tunajikinga na shari yake, ittiqaa sharrihi, kwamba tusipompa atasumbua, huenda akatuwekea vikwazo, kwa tunampa na yeye angalau akunjue mambo. Pata zaka yako kapeleka kwa moja mwenyekiti wa mtaa mmoja msumbufu msumbufu, kila tukitaka tufanye mambo yetu sisi ana zibaziba, likija zaka mwenyekiti hilo wewe pu. Haiwi rushwa, kwa sababu rushwa unatoa kitu ili upewe haki yako. Lakini pia anachoona amejuzisha Sheikh Uthaymeen na wengineo wamejuzisha kwamba ikiwa una haki yako unatakiwa uipate, halafu umewekewa vikwazo huipati mpaka utoe kitu, inajuzu kutoa daruratan ili upate haki yako, na dhambi anakuwa nayo mpokeaji, sio wewe mtoaji. Huu mlango ueleweke, ngoja niongee kwa herufi kubwa, maana sio akasema shekhe amejuzisha kutoa rushwa, maana watu waelewe hivyo. Ikiwa Una haki yako anaka upewe, ambayo kimsingi ilikuwa upewe bila kutoa kitu, lakini wazungushwa, wapelekwa hivi, yani maana system nyingi zimeweka mazingira ya rushwa rushwa, kwamba ikiwa hiyo haki yako huwezi kuipata mpaka utoe kitu ndio uipate haki yako, yajuzu kutoa hicho kitu ili upate haki yako, na dhambi anapata mtoaji, mpokeaji, sio mtoaji. Popote, sehemu nyingi rushwa haikubaliki kidini na kinini, eh?
Binti ambayo mzuri kambii kwa sababu kuna mabinti wanafanya interview.
Eh. Eh. Taba rushwa ya ngono haifai. Ngoja niseme hivi, rushwa ya ngono sawa sawa, hiyo muhimu. Kutoa rushwa ya ngono ni haramu, kwamba kufanya interview au anataka uende chuo wamlegezea tu au wamfunulia niqabu yule mfanya interview, au unamwambia kabisa kwamba ah, bwana wewe sikiliza, mimi chochote nitakupa. Wanasemaga hivyo lugha yao, hakwambii direct, anakwambia mimi niko tayari kwa chochote,
Au yeye anaambiwa
au yeye anaambiwa ili ufanye hivi, fanya hivi. Rushwa ya ngono hii haijuzu, yani usijiangushe kwenye box, usijenge kwenye 18.
si tena hizo moja.
Sawa. Kwa hiyo rushwa ya ngono hii, yani ili upate haki yako ufanye ngono, utoe mwili wako, hii la, kwa sababu mnakumbuka zile makasri sheria tano. Hii kuzini inavunja hifdhu nini? Hifdhu nasl au al-ird, heshima. Kwa hiyo huwezi kuvunja heshima kwa sababu hapo unaenda kuhifadhi nini? Unavunja heshima ukahifadhi nini? Hata kwenye dini haipo. Haipo kwenye dini, haipo. Taib. Wa fi riqabi, na katika watumwa, yani mtumwa ambaye anataka ajikomboe kwa bwana wake, tutampa mali ya zaka ili akatoe kwa sayyidi, kwa bwana wake kule, ajiache huru. Walgharimina, na wenye madeni, madeni ya kutupwa, hali mbaya, anaweza akafilisiwa huyo, tutatoa katika zaka, tutampa huyu yule akalipe madeni yake. Wa fi sabilillah, na waliokuwepo katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaopigana jihad, wanaotoka fi sabilillah khuruj, na wanaingiza wanachuoni fi sabilillah, talabatul ilmi, tulabul ilmi, wanaingia fi sabilillah. Qala sallallahu alayhi wasallam, man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillah hatta yarji'a, atakayetoka kutafuta ilmu yupo katika fi sabilillah, njia ya Allah. Katika hili nakumbusha, pelekeni zaka zenu katika marakizi za ilmu. Wanafunzi wana haja kule, kula ugali tu kila siku, peleka mchele angalau wabadilishe mazingira. Kula maharage kila siku, peleka nyama. Pelekeni kwenye maahidi hizo, wanafunzi wa boarding huko wanasoma wanapata tabu, pelekeni. Hawa wanaingia katika fi sabilillah. Wa ibn sabil, na alokatikiwa na safari. Ibn sabil ameitwa mtoto wa njia kwa sababu safari yake imekatika. Safari yake imekatika. Huyu alokatikiwa na safari pia anapewa zaka ili awepesishiwe safari yake. Man humul fuqara? Fuqara kina nani? Na amewasherehesha jamaa. Hum alladhina la mala lahum, ni wale ambao hawana mali, wala kasba yakfi, wala kasba, wala hawana chumo, yakfi hajatihim, linalotosheleza haja zao ad-daruriya, za msingi. Ni wale ambao hawana mali wala hawana chumo ambalo kwa chumo hilo litawatoshelezea haja zao za dharura. Man humul masakin? Hum alladhina lahum malun. Sikiliza vizuri, kuonyesha kwamba maskini ana afadhali kuliko fukara. Ni wale wenye mali au kasbun, au wana chumo, walakin la yakfi hajatihim ad-daruriyya, chumo lao haliwakidhi, halitoshi kwenye haja zao za kimsingi. Wengi wetu sasa ni maskini, sio mafukara. Alhamdulillah, maskini. Inawezekana hatujanywa chai asubuhi, lakini huenda mchana tunawaka tutakula, pesa tunayo mkononi, tutakula mchana, alafu tunasikilizia jioni. Lakini fukara asubuhi desh, mchana desh, jioni desh, mpaka akutane nayo hivi ndo anaishi nayo. Lakini tuna sababu, tuna kazi, tuna vibarua, tuna vitu vya kutunzia chakula, riziki tunaingiza, tuna sababu ambayo lakini haitoshi asbabu zetu kutatua zile haja za kimsingi, maradhi.
Wewe unafanya kazi mtu sawa ndio, lakini nimepata na issue ya kwenda kutibiwa milioni 10 na mimi sina milioni 10, bado mimi ni maskini. Yule shehe mwoneni, shehe ana pikipiki anaendesha. Maskini gani una pikipiki unaendesha? Mimi maskini ndio. Kuwa na pikipiki sio tajiri. Kwa wenye zaka si pia zinatuhusu. Ana nyumba nzuri, anakaa kwenye nyumba yake hajapanga, anakaa kwenye nyumba yake ndio, lakini ni maskini. Angalia definition ya maskini ilivyo. Kukaa kwenye nyumba yako haimaanishi wewe ni tajiri. Labda ya urithi. Hata kama ni ya vioo, nimepewa urithi. Hata kama nimejenga pia, hela nilikuwa nazo wakati najenga, sasa hivi sina. Kwa hiyo lazima aelewe definition ya maskini. Hata kama naendesha gari. Naendesha gari ndio. Kwani kuendesha gari ndio utajiri? Gari za jadi milioni 5 siku hizo unapewa. Zipo uendeshe. Watamba mjini.
Je, mtu anachukua mkopo wa benki? Anachukua mkopo wa benki lakini mwezi kwake kuulipa. Sasa
tutamsaidia kulipa deni lake la kawaida, tutamsaidia kulipa riba. Tutamsaidia kulipa. Mtu anakopa mkopo wa benki tutamsaidia kulipa ile percent ya halali. Alafu huku tutamwambia wadharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin. Acheni ile riba. Tutampa rasul mal ile anodaiwa. Tutampa milioni 10, tutampa milioni 10 akalipe. 5 ile ya riba si hatumsaidii. Hatumsaidii milioni 5 ya riba. Man humul amiluna alaiha? Al-amiluna alaiha kina nani? Hum alladhina yajma'una az-zakata, ni wale ambao wanaokusanya zaka. Wa yuqassimunaha, na wanazigawa zile zaka ala al-asnaf ath-thamaniya, kwa yale makundi nane. Kazi yao wanakusanya afu wanagawa kwa yale makundi nane. Au man wujida minhum, au yoyote anayepatikana miongoni mwao. Sio lazima wawepo wote nane. Sasa hivi inawezekana hatuna fi riqabi, hatuna. Na huenda wakati mwingine algharimina wasiwepo, wale wenye madeni. Wala tusiwapate. Mtu ana madeni ya kawaida elfu 10 shilingi ngapi? Yale madeni kama mtu mpaka anakabia kufilisika hatuna, wala tusiwe nao. Huenda wasitokee na huenda wakawepo. Man hum muallafatu qulubuhum hum alladhina aslamu hadithan, wale ambao wamesilimu hivi karibuni, aslamu hadithan ndio muallafatu qulubuhum, na nimewatolea maelezo nani wengine wanaweza wakaingia katika hilo. Man hum alladhina fi riqab, fi riqab kina nani? Hum al-ariqa al-mukatabun, ni wale watumwa walioandikishwa mikataba, kwa maana kuandikishia mkataba, ukitoa kiasi fulani cha pesa wewe uko huru. Kwa tunamsaidia kumpa kile kiasi cha pesa ili akajikomboe. Man humul gharimun hum man alayhim duyunun, ni wale ambao wana madeni la yastati'una qada'aha, hawawezi kuyalipa. Wenye madeni ambao hawawezi kuyalipa, hawa ndo algharimun. Zaka itatolewa tuwape ili wakalipe madeni. Hawa wanaokusanya zaka sasa hivi changamoto. Na taasisi zetu nyingi ambazo zinakusanya zaka Morogoro hapa hamna. Morogoro taasisi zetu zinakusanya zakatul fitri tu kwa tunavyojua sisi. Wallahu aalam, kama ana huo mfumo mwingine wa ndani ambao unakusanya zaka ya mali si hatujui. Lakini kwa nini zaka hii inatangazwa, zaka ya mali haitangazwi? Tunajua zakatul fitri inatangazwa, watu wanatoa. Ilikuwa taasisi kubwa kama hiyo ambayo inafanya kazi hiyo, pawe na mlango wa kukusanya zaka za mali kwa matajiri. Hawa matajiri wetu hawa, inawezekana wakati mwingine sio kwamba hawatoi zaka, sisi hatuwaambii, hatuendi kuchukua zaka kwao. Sasa ushauri wangu, tusiishiwe zakatul fitri, paweke na zakatul mali. Matajiri tunao Morogoro, mashekhe tunao kwenye hizo taasisi, waende wajue tu mali zao zikoje, waambie wewe zaka yako milioni 10. Lakini tunajua matajiri hapa mjini, kama sori yatu tungewataja majina. Yupo tajiri mmoja anafanya kazi ya mikate, anatoa zaka ya mali. Wapo wanatoa, na wapo wengine wana mabasi wanatoa zaka ya mali, zaka yao wanatoa. Twajua na wengine mnajua zaka, mshakutana nao wanatoa zaka, lakini wachache, na matajiri tunao wengi. Mkate na mafuta sio sawa, mwenye mafuta ana pesa kuliko mwenye mkate. Kwa wenye mafuta nao watoe zaka. Kama wanatoa kheri, kama hawatoi tunawakumbusha. Inawezekana wanatoa, kwa sababu mimi sina details zote kwamba wanatoa watoe.
Kwa hiyo pawe na mlango maalumu kwenye taasisi wa kwenda kuchukua zaka kwa matajiri, na matajiri wasiwe na pingamizi katika hilo. Ardhu musaddiqikum, waridhisheni wanaokuja kukusanya sadaka. Hadithi sahihi. Muadh anaambiwa achukue sadaka kutoka kwa matajiri kurudi kwa maskini. Man hum alladhina fi sabilillah, humul mujahiduna fi sabilillah, ni wale wanaopigana katika njia ya Allah tatawuan, kwa kujitolea, kwa kujitolea, hajatumwa. Man hum abna'u sabil, ni kina nani abna'u sabil? Humul musafirun, wao ni wasafiri, fi ghairi ma'siyatin, katika yani njia ambayo si ya maasiya. Walam yakun ma'ahum malun, na wala hawakuwa na mali, yakfihim fi safarihim, inayowatosha katika safari yao. Na Allah azipe nguvu taasisi zetu, azipe mali na uwezo, ifikie mahala pawe hata na project angalau kila mwaka kuhijisha idadi fulani ya watu. Kwa utaratibu huo inawezekana vitu vyote vikiweka system. Mwaka huu tunahijisha watu watano, tunajua kabisa familia fulani, tunaweka kabisa mkakati, ndani ya miaka 10 tumehijisha watu 50. Basi sisi ziko nchi ambazo utaratibu zinatoa ofa, na kwenye baadhi ya maeneo mashehe ofa zinatoka za kwenda kuhijisha, lakini watu wanafunika, watu wanafunika, au wanataka kila mwaka aende yeye tu akahiji. Hija wajibu ni mara moja. Kwa hiyo taasisi ziwe na mfumo kwa kuchagua hata baadhi ya watu angalau. Nafurahi kuona baadhi ya wazee wanachukuliwa wanapelekwa, angalau mzee umri wake akaumalize vizuri, ametimiza nguzo ya tano. La basi, miaka ya nyuma ilikuwepo watu walikuwa wanatoa. Sasa hivi mambo kupakuwa na changamoto masuala ya vipato na mifumo imekuwa tofauti, lakini hii mifumo iwepo ya zaka. Ndio dola ya Kiislamu iko hivyo. Naam.
Hawapatikani tena. Wewe ulipatikana Mansa Kanka Musa.
Yule wa Senegal, Mali,
Yule alipeleka watu 40,000.
Watu 40,000
40,000 na kipando chake kilikuwa ni ngamia, Na ngamia 1000 zilizobeba dhahabu, na ngamia nyingine zikaachwa Misri kwa ajili ya Azhar.
kwa gharama zake. Subhana.
Beti Dar es Salaam imechangiwa na Mansa Kanka Musa kiasi kikubwa, katoa mchango wake.
Naam. Kwa hiyo ndio hivyo, kama mambo wa Somali pia walikuwa wakilisha. Unajua Somalia ilikuwa ikilisha miaka fulani, ilikuwa ikilisha Saudia kihistoria. Somalia ilikuwa ikifund financially, ikiwasaidia Saudia katika moja ya miaka. Soma katika historia Somalia ndio miongoni mwa nchi ambazo zinatoa ngamia wengi duniani. Somalia wanauza Arabuni huko. Tayib. Mikrofoni ina njaa, nataka ikanywe chai saa 4. Ndio maana napiga kelele. Mikrofoni ina njaa. Jamani, subasi muone. Ah, amekwama na msafara, okay. Kama anaenda hivi. Tayib. Ma alladhina tajibu fihi, ma alladhi tajibu fihi zaka? Ni nani ambaye ni wajibu kwake kutoa zaka? Tajibu zaka ni wajibu. Ma alladhi tajibu fihi zaka, ni vitu gani ambavyo inawajibika katika vitu hivyo zaka? Ya kwanza fil mawashi, zaka katika sio mawashi ile ya kwenye shotokan kupiga mawashi gel kwenye mawashi gel, mawashi inapigwa hivi ndio mawashi ile. Sasa sio mawashi ukajua ile ni mawashi gel, watu shotokani unajua mawashi gel, sio hiyo. Mawashi ni wale wanyama, katika wanyama zaka kuna wanyama, wa fi dhahabi wal fidda, na katika dhahabu na silver, wa fi zuru', na katika mazao, wa fil athmar, na katika Matunda. Narudia, mali ambazo ni wajibu kutolea zaka ni wanyama wa miguu minne, yani makundi yake yamekuja katika Suratul An'am: mbuzi, kondoo, ng'ombe, ngamia. Hao ndio wanawajibikiwa zaka. Kundi la pili, dhahabu na silva, kuna zaka. Kundi la tatu, mazao, na mazao haya ni nafaka na zabibu. Zabibu kavu ni yale mazao ambayo yanawekeka stock, tende kavu, sio hizi tende za kusindikwa ambazo zinakuja huku zina mchuzi mchuzi, tende na mchuzi. Wa fil athmar, na katika matunda, zaka ya matunda kama vile tende, zabibu. Nafaka ni mchele, yani mpunga, mahindi, mtama, uwele, ufuta na mengineyo, kunde, mbaazi, choroko, maharage. Wa fi mali tijara, na katika mali ya biashara. Wafanya biashara na mali zenu mzitolee zaka. Tutakuja kuona, tuja kufika mchanganuo wa mali ya biashara inatolewaje zaka. Mal mawashi, mawashi ni kina nani hao wanyama? Sema hiya albaqara, mawashi ni ng'ombe. Wal ghanam, ghanam ni jina linalokusanya mbuzi na kondoo. Ushasikia ghanam ni mbuzi na kondoo. Wal jamus, nyati. Jamus ni nyati. Wal ibilu, na ngamia. Jamus ni nyati. Sababu nyati, kwa nini nyati? Nyati ana ng'ombe ng'ombe hivi. Nyati ni kama ng'ombe. Ma shurutu zakati almawashi, ni lipi sharti katika zaka ya wanyama? Sharti la zaka ya wanyama, anasema an-nisab, pafikiwe kiwango cha idadi ya wanyama. Itakuja, sio na wasiwasi. Kiwango kifikiwe cha idadi. Wasaum, kulisha, kwenda malishani. Sharti la mnyama huyo awe anakwenda malishani, sio mnyama wa kufugwa nyumbani. Yule mnyama ambaye unamkatia majani unamlisha, yule umtolee zaka hata akiwa 100. Awe ni asaum, mnyama anayetoka kwenda asubuhi, anatoka kwenda kulishwa, anakula maporini, hiyo ndio kutolewa zaka. Ama wewe unayemkatia majani au unamnunulia maboksi ya majani au unamlisha, yule hana zaka. Kwa mfano mzee Asas mathalan, kampuni ya Asas inafuga ng'ombe wengi wengi, lakini sio kutoka, wanaletea majani pale pale kwa ajili ya kuzalisha nini? Maziwa. Hawa watatoa zaka ya biashara, sio zaka ya wale ng'ombe, ni zaka ya biashara kwa yale maziwa. Au kama anafuga ng'ombe wa nyama, watatoa zaka ya biashara, kwa sababu biashara yao ni kuuza nyama, kuuza ng'ombe. Kwa hawatatoa ng'ombe kama zaka, bali watatoa kiasi katika ule mzunguko wa pesa. Hii inakuwa ni katika urudhu tijara na si katika zaka ya ng'ombe. Walhaulu, na hauli, kuzungukiwa na mwaka. Hauli mwaka, kuzunguka mwaka. Alhaul, kuzunguka mwaka, yani ile mali iwe tangu ilipopatikana iwe imepitwa na mwaka mmoja, imezungukiwa na mwaka. Man nisab, kiwango ni nini? Asema huwa almiqdaru muayyanu, almiqdaru almuayyanu shar'an, ni kiwango kilichokadiriwa kisheria. Masawm, saumu ni nini? Huwa aklu almawashi, ni kula wanyama, min ardhin, katika ardhi, laysat bimilki li ahad, sio umiliki wa mtu yote, haimilikiwi na mtu. Saumu ni wanyama kwenda kula katika ardhi ambayo haimilikiwi na mtu, maporini huko, hiyo ndio inaitwa as-saum. Ukienda kula kwenye ardhi imilikiwa na mtu, maana unaweza ukalipia, na wewe ukilipia ili wanyama wako wale, hawa wanyama wako hawataki kutolewa zaka, kwa sababu wewe kana kama umenunulia majani ukaleta nyumbani vile vile, tofauti wao wanakwenda kwa waende wakala kwenye ardhi ambayo haina kulipia, wale bure.
Ma huwa alhaul? Haul ni nini? Huwa mururu sanatin kamila, ni kupita mwaka mzima. Hiyo mali yako hiyo imezungukiwa na mwaka. Ma shurutu zakati dhahabi wal fidda, ni yapi masharti ya zaka ya dhahabu na fedha ambayo ni silver? Wa mali tijara. Fidda hapa ni silver, sio fedha, silver ambayo Kiswahili ndio fedha. Fedha sio pesa, fedha ni silver. Wa mali tijara, na mali ya biashara. An-nisab wal hawl, sharti la dhahabu na silver na mali ya biashara hiyo imefikia kiwango na imezungukiwa na mwaka. Mathimaru ni nini? Matunda. Hiya at-tamru wazabibu, matunda kusudiwa hapa ni tende na zabibu, sio maembe, sio matufaa. Haya hayana zaka kuzungukiwa mwaka, kwa sababu embe halikai mwaka mzima, lakini zabibu inakaa stock, inakaa zabibu, tende inakaa stock. Mazruu, zuruu ni nini? Hiya kullu ma yuqtatu bihi, ni kila ambacho kinacholiwa kama qut, yuqtat ni yale nafaka zinazoliwa, kal urz, kama vile mchele, mpunga, walqamhi na ngano. Hii ni mifano tu, mahindi yanaingia pia hapo. Na mara nyingi wanachuoni kwa nini hawataji ziada? Kwa sababu wanapenda kulazimiana na lafudhi zilizokuja kwenye hadithi. Ama wewe unaweza ukaingiza mahindi katika Mtume akusema zaka ya mahindi, sababu alikuwa halimi kwao. Naam. Ruz alikuwa haulimi mchele kwao. Ma shurutu zakati fi thimari wa zuru', sharti la zaka katika matunda na mazao, an-nisabu faqat, ifikie kiwango tu. Athimar wa zuru' maana yake ni nini? Ukishartisha mwaka upite, kwa mfano kama mpunga tunavuna mara mbili kwa mwaka, ukisema mwaka uzunguke itakuwa ni changamoto. Kwa ukiyavuna tukishayatoa ndio unagawa zaka yake. Qala Allah Ta'ala, wa atu haqqahu yawma hasadihi, na yapeni mazao haki yake siku ya kuvuna, siku ya kuvuna. Kwa ukivuna ndio unaangalia nisabu yake, kiwango chake ni ngapi, ndio unatoa zaka. Na itakuja kuangalia zaka ya nafaka ni kiwango chake ni unataka utoe gunia ngapi au kilo ngapi, itakuja. Zakatul fitr. Zakatul fitr hiya arba'atu amdadin, pishi nne, vibaba vinne, afwan, vibaba vinne min quti baladi, katika chakula cha mji huo. Usiseme zakatul fitr ni kutoa mchele kwa watu ambao chakula cha mji huo pendwa sio mchele. Ndio maana zama za Mtume walikuwa watu wa ngano na nini, kwa sababu ndio chakula cha mji ule kipindi kile. Kwa hawa hawajasema zakatul fitr utoe ngano, wakasema chakula cha mji, kwa sababu tukikwambia wewe ngano, wewe mbongo bongo ngano huli ngano, unakula mchele. Usitoe bada. Adigo atakabada, anasema sisi chakula chetu pendwa ni bada. Nyinyi watu wachache tu ndo bada, lakini jamii, aghlab ya jamii, chakula pendwa ni nini? Ni ncha mbili, mtee huo. Kwa hiyo vibaba vinne ambao ndio pishi, wastani wa kilo 2.5 mpaka kilo 3. Ala man tajibu zakatul fitr, inawajibika kwa nani apewe au atoe? Atoe nani? Nani atoe? Ala kulli muslimin, ni wajibu kwa kila Muislamu, hurrin, aliyekuwa huru, ma'ahu qutun, ana chakula, zaidun, kimezidi, an hajatihi, haja yake, kimezidi haja yake, wa hajati man talzamuhu, na haja ya yule ambaye inamlazimikia yeye, nafaqatuhu, kuwahudumia, kuwalisha. Chakula chako ukiangalia wewe na familia yako mnakula kilo 5 leo siku ya Idi na usiku wake, lakini kuna kilo 5 nyingine zilizobaki. Zile zilizobaki unataka uzitoe zaka zote, ukazigawe zaka. Kesho ni ya Allah, sio yako wewe. Siri ya kesho najua ni Allah. Minal muslimina, katika Waislamu, wale ambao unawahudumia katika Waislamu. Maana kama una baba yako au mzazi wako sio Muislamu, hutaki kumtolea zaka. Una ndugu yako sio Muislamu, hutaki kumtolea zaka.
Zakatul fitr, unatolea zakatul fitr wale ndugu zako ambao ni Waislamu. Fayuzaki an nafsihi, ataitolea zaka nafsi yake. Wa amman, na yule ambaye talzamu nafaqatuhu min almuslimin, inamlazimu yeye kuwahudumia, kuwalisha katika Waislamu, wewe, mtoto, mke, mama, baba. Mata tajibu zakatul fitr, wakati gani inawajibika zakatul fitr? Tajibu bighurubi shams, inakuwa ni wajibu kwa kuzama jua, min akhir yawmin, katika siku ya mwisho, min shahri Ramadhan, mwezi mtukufu Ramadhani. Na inajuzu kuitoa siku mbili kabla, na ni shadh au haina nguvu wale ambao wanasema wanaweza kutoa hata kumi la mwisho lote, na hii kauli ambayo haina nguvu. Siku mbili tatu kabla ya Ramadhani unaweza kutoa zakatul fitr, hasa siku mbili kabla unaweza kutoa zakatul fitr. As-sawmu, funga. As-sawmu kilugha maana yake ni al-imsak, kujizuia na chochote. Ukisema leo mimi sili, maana yake nimezuia, ana sumtu. Leo siongei, maana yake ana sumtu anil kalam, inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Ma sawm huwa al-imtina', funga ni kujizuia, anil akli, kutokana na kula, washurbi, na kunywa, waljimai, na kujimai, wa kulli mufattirin, na kila chenye kufunguza, min tulu'i alfajr, kuanzia kuchomoza alfajiri, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama jua, sio mpaka usiku, mpaka kuzama jua. Jamia ayami, siku zote, shahri Ramadhan, za mwezi wa Ramadhani unafanya hivyo. Ala man yajibu sawm, ni juu ya nani inawajibika funga? Ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu, balighin, aliyebalighi, aqilin, mwenye akili, qadirin alayhi, mwenye kuweza kufunga, tahirin min alhaidh, aliyetaharika kutokana na hedhi, wa nifasi, na nifasi kwa wanawake. Hii kam furudhu sawm, ni ngapi faradhi za funga? Faradhi zake ni mbili, fardhani. An-niyatu fi kulli laylatin min Ramadan, nia kila usiku wa Ramadhani. Ya pili, al-imsaku an al-mufattirat, kujizuia kutokana na vinavyofunguza ambavyo vimetajwa hapo nyuma. Mal mufattirat, na anavitaja sasa hivi. Vifunguzi ni vipi? Hiya kullu ma yubtilu sawm, ni kila kinachobatilisha funga. Wa hiya thamania, navyo ni vitu nane vinabatilisha funga, vitu nane. Dukhulu shay'in ila aljawfi amdan, kuingiza kitu tumboni kwa makusudi. Nane, kwa makusudi, chochote ukiingiza kwa makusudi umefungua. Attaqayyu amdan, kujitapisha. Attaqayyu, kujitapisha, sio kutapika. Kutapika kwa bahati mbaya hakufungui, hakufunguzi, ila kujitapisha kwa kuingiza vidole, kwa kupiga mswaki, kwamba daku lile la jana umekula mpaka umefanya kiboli, mpaka umefanya kiungulia hapa kinakukera. Kwa nataka ujitapishe upate nafuu. Ukijitapisha funga una. Au unajua kabisa wewe ukinusa mafuta fulani unapata kichefuchefu unatapika, ukaenda ukayanusa, ukitapika funga una, kwa sababu umeenda kunusa makusudi. Alhaidhu, hedhi, annifasu, nifasi, inzalu almanii amdan, kutoa manii kwa makusudi, ukaangalia kwa kutamani, ukafanya nini. Almuhimu process yoyote ya kutoa manii kwa makusudi inabatilisha. Aljimau amdan, kumwingilia mwanamke makusudi. Sasa bahati mbaya sijui inakuwaje. Una mfano wa bahati mbaya kumwingilia mwanamke bahati mbaya? Unao mfano wa jimaa ya bahati mbaya? Inakuwaje? Nipe. Ha? Inawezekana baba amesahau kama amefunga. Jamil, ahsante. Kwa hiyo mtu Allah amesahau, ndio amesema kusahau, amesahau kama amefunga. Labda ile siku ya kwanza ya Ramadhani ndio umesahau. Wote kusahau wote. Umelala ukafanyaje? Hiyo mfano wako uko mbali wa makarani. Tayeb, kusahau kama inawezekana kusahau. Kusahau inawezekana kusahau kama umefunga. Hapa haingii mwanamke na mwanamume ambao wako safarini.
Jamani, masala ya kisawa hivi, si haramu kufanya jimai Ramadhani. Sawa? Ramadhani si haramu kufanya jimai, hata kama mchana si haramu. Ila haramu kufanya jimai hali ya kuwa umefunga. Maana yake kama mke na mume si watu ambao ni wajibu kwao kufunga, wanaweza wakashiriki tendo hata kama ni mchana wa Ramadhani. Wako safarini, wanaumwa, hawawezi kufunga, wanaweza wakakutana hata kama ni jua linawaka la Ramadhani, haina shida. Kama ambavyo inafaa kula, una udhuru. Sasa kula chakula ifai, kwani kula mtu sifai? Asante. Ya saba, arridda, kuritadi. Sawa, kuritadi. Mtu akiritadi funga yake basi imebatilika. Ya nane, aljununu, uenda wazimu. Mtu akiwa mwenda wazimu tu funga imebatilika. Kuna mtu amepita kipengele kimoja katika hivi. Mal ayamu allati yahrumu fiha as-sawm, ni masiku gani ambayo ni haramu kufunga? Hiya yauman, yauma al-eidain, ni siku mbili za Eid. Yauma al-eidain, yauma ni mubtada, khabar mubtada, hiya mubtada, sawa, marfu' wa alamat rafihi dhammatun muqaddaratun hapo, au hiya dhamir mabni ala al-fath fi mahall raf'i mubtada, wa yawma khabar mubtada marfu' wa alamat raf'ihi al-alif niyaba an ad-dhamma, wa hudhifat an-nun lil-idafa. Nun imeondoshwa kwa sababu ni mudhafu, ilikuwa ni yaumani, siku mbili. Al-eidaini mudhaf wa huwa mudhaf, al-eidaini mudhaf ilayhi majrur bil ya li'annahu muthanna, wan nun lijabr al-wahni. Au unaweza kusema iwadhun 'an at-tanwin fi al-ism mufrad. Siku mbili za Eid. Wa ayamu at-tashriq, ayamu at-tashriq ni zile siku tatu baada ya Eid kubwa. Wa yaumu shak, siku ya shaka ambao tunaangalizia mwezi, usifunge, illa idha wafaqa adatan lahu, isipokuwa kama itaafikiana na ada yake. Yaumu shak ni ipi? Ni ile siku ambayo hatuna uhakika kama mwezi umeandama au hujaandama jana, kwa usifunge. Unaweza ukawa umefunga amini, la hawla wala quwwata illa billah. Wa yaumu shaki, siku ya shaka ambayo tunaangalizia ule mwezi, haifai kufunga siku hiyo, sawa, kwa sababu tuna shaka, hatujui ni mwezi Ramadhani au bado Shaabani. Usifunge yaumu shak. Kwa sababu gani? Ukifunga siku ya shak utakuwa umeunganisha Shaabani na Ramadhani kuzifunga, na sheria haitaki ufunge dabu Shaabani na Ramadhani, haitakiwi, labda kama itaafikiana na ada yako, lakini usikusudie nafunga 29 Shaabani, labda 29 ikaangukia Jumatatu au Alhamisi au masiku meupe, haina neno. Illa idha wafaqa adatan lahu, isipokuwa ikiafikiana na ada yake, au wasalahu bima qablahu, au akaiunganisha na funga lilokuwa kabla yake. Yani jana alifunga na hivyo kwa ikadondokea yaumu shak, haina shida. Kwa mfano masiku meupe ukafunga juzi, ukafunga jana, alafu leo ikawa ndio yaumu shak, unaruhusiwa kufunga kwa sababu hii ukifunga hii peke yake, bali uliunganisha na siku nyingine nyuma. Alhajj, tutamalizia kitabu Hija. Qala Allah Ta'ala, alhajj ashhurun ma'lumat, hija na miezi maalum ambayo ni Dhulqa'da, Shawwal, Dhulqa'da na Dhulhijja, miezi mitatu. Lakini pia walillahi 'ala an-nasi hijjul bayt man istata'a ilayhi sabila, aya sura Ali Imran ndio inawajibisha hija. Haji ni nini? Huwa qasdu albayt alharam, ni kuikusudia nyumba ya Allah tukufu ya Al-Kaaba linusuki, kwa ajili ya ibada. Nusuk ni ibada. Qul inna salati wa nusuki. Man nusuku? Nusuku ni nini? Hiya a'malu alhajj, ni yale matendo ya hija kuitwa nusuk, ka arkanihi Kama vile nguzo za hija, wa wajibatihi, na mambo ya wajibu ya hija. Kam arkanu alhajj, ni ngapi nguzo za hija? Arkanuhu khamsatun, nguzo za hija ni tano. Al-ihram ma'a niyya, kuvaa ihram, kuhirimia hija pamoja na nia kwamba unafanya hija au umra, au unakusanya hija na umra kwa pamoja. Alwuqufu bi Arafa, kusimama Arafa ni nguzo. At-tawafu hawla al-Kaaba sab'an, kutufu al-Kaaba mara saba. As-sa'yu baina as-Safa wal Marwa sab'an, kwenda baina, kutembea baina Safa na Marwa mitembeo saba. Ya tano alhalqu wat-taqsir, kunyoa na kupunguza, yani kimojawapo. Kama wewe ni mtu wa kunyoa utanyoa, kama ni mtu wa kupunguza, mara nyingi anayepunguza ni yule ambaye anafanya umra kisha aje afanye haji, kwa sababu ukinyoa kwenye umra, kwenye haji unakuwa hauna nywele, kwa unapunguza ili baadaye uje unyoe. Kama wajibatul haji ni ngapi? Nyajibu za haji. Wajibatu khamsa, mambo ya wajibu ya haji ni matano. Al-ihramu min al-miqat, kuhirimia katika miqat ya Lamlam, Dhul Hulaifa, Najd. Najd si watu wa Najd, watu manake ya Lamlam, Dhul Hulaifa, Irqu, Dhat Irq, Qarnu al-Manazil, hizo sehemu. Athani ramy al-jimar athalathi, kuyapiga jamarati zile tatu, ziko tatu, kila sehemu unapiga mawe saba. Jamarati kuna madude yamejengewa sehemu, dude kubwa, guzo kubwa limesimamishwa, alafu limezungushwa viboksi ambapo mkitupa mawe anaangukia mle. Allah turuzuku haji, unapiga vinaangukia mle ndani. Almabitu biminan, kwenda kulala Mina, layali ya tashriq, zile ayamu tashriq, siku tatu. Alkhamisu tawafu alwada. Almabitu bi Muzdalifa, naam ahsanta, kulala Muzdalifa ya tatu. Ya nne almabitu bi Mina, kulala Mina katika ayamu tashriq. Ya tano tawafu alwadaa, tawafu ya kuaga. Tawafu ziko tatu tatu. Kuna tawafu alqudum, ukifika Makka unasalimia Makka, unatufu pale, alafu unaenda zako Safa wal Marwa, shatufu unasali rakaa mbili makamu Ibrahim, unaenda zako huko. Kama ni kunyoa sifu tawafu
Kutoka ile kupiga akaba ya kwanza Au la kwanza tawafu ni
tawafu. Nataka tuanzie kwenye qudum. Tukishafika Makka, ukishatufu kusalimia Makka, tawafu alqudum zile, si ndio? Kuna ukifika Makka unaisalimia Alkaaba ile, alafu
Ukimaliza ile pale unakwenda ilobakia ni Arafa.
Unaenda Arafa kwanza. Safa na Marwa inaanza ipi na Arafa inaanza kipi? Safa na Marwa inaanza kabla ya Arafa.
Safa na Marwa inaanza siku ile ile.
Kwa siku ile ukishapika tawafu nini pale ya kusalimia
Tawafu ya kulini unakwenda Safa na Marwa.
Safa na Marwa tayari Unaenda kabisa.
Unakwenda kabisa. Ukimaliza ile Safa na Marwa unakwenda mara tatu katika hija yako.
Yani kuna ile mara ya kwanza,
Mara ya kwanza hiyo, aidha unaweza kwenda mara ya kwanza kwa ajili ya umra, kama hujafanya umra, alafu baadaye unakuja kufanya tawafu ni ifadha, unakwenda tena Safa na Marwa.
Naam. Ya umra, Ambayo ni Safa na Marwa ni ya hija sasa, sio ya umra. Hii ya pili inakuwa ni ya hija, sio ya umra.
Alafu unakwenda tena wakati wa tawafu ni widaa.
Tawafu alwadaa. Lakini hizi zinakuwa swala za lazima, hizi zinapendeza. Kwa kuna tawafu ile ya nguzo, tawafu alhajj, utatufu pia, kuna tawafu alwadaa. Ama amesema liman arada firaqa Makka, kwa yule ambaye anataka kufarakiana na Makka, anataka kuacha Makka, aenda kutufu tawafu alwadaa, tawafu ya kuaga. Kam muharramatu alihram, mambo ya haramu katika ihram. Ukiwa umehirimia hija, mambo gani ya haramu utakiwa kuyafanya? 10, mambo 10. Al-awwalu lubsu al-makhit, kuvaa nguo iliyoshonwa, kanzu, yani nguo ambayo umeona huu mkono na ili bega vimeshonwa, nguo ambayo imeshonwa hivi, sawa, usivae yani Nguo ambayo imeungwa, kanzu, majilbabu, maana kuna kitambaa na kitambaa vimeungwa, isipokuwa mwanamke ndo, si ndio? Wanawake wanavaa madude yao yale, sawa. Wanaume unavaa tu kitambaa plain moja kwa moja, hutaki kuvaa nguo ambazo zimeshonwa, nguo ambazo zimeshonwa hutaki kuvaa. Taghtiyatu ar-ra's lirajul, kufunika kichwa kwa mwanamume ni haramu. Walwajhi lilmar'a, na mwanamke kufunika uso. Kwa wale ambao hawajifunika huku kule utajifunua tu. Kwa hata ukimwona shehe wako ndio hivyo, kaza utafanya hivi, unajificha asikuone shehe, shehe asikuone, kwa sababu huko alikuwa akuonaje. Ukifika kule hamna kufunika uso, inaingia mwavuli. Mwavuli haina shida kwa wanaume, mwavuli hauna neno sababu wao wanafunika vichwa. Kwa wanaume ambao ni haramu kufunika vichwa, mwavuli hauingii kwa ajili ya jua, haina neno. Kadhalika tamshitu sha'r, kuchana nywele, au dahnuhu, au kuyapaka mafuta, kuzipaka mafuta, usifanye hivyo. Halqu sha'r, kunyoa nywele kabla ya wakati wake, manake kabla ya wakati wake usinyoe nywele. Qasl adfar, kukata kucha uruhusiwi, kwa sababu utaenda kuchinja. Sawa? Kwa anayechinja hakati kucha, kwa usikate kucha, na anayechinja hanyoi, usinyoe. At-tatayyub, kupaka manukato, labda kama ulipaka mwanzo yakabaki mwilini unaendelea kunukia, haina neno. Qatlu saidi, kuua viwindwa, wanyama windwa wa kule, usiwe mnyama. An-nikah, kuoa, uruhusi kuoa wala usichumbie, utaoa ukishakuwa halali. Ukiwa haramu usioe. Labda mfano umefanya umra afu umekuwa halali, unasubiri haji, pale unaweza kufanya mambo mengine, lakini ukiwa katika ihram huruhusi kuoa wala kufanya mukaddimati za ndoa. An-nikah, aljimaa, kufanya jimaa huruhusiwi. Almubasharatu bishahwa, kumchezea mwanamke kwa matamanio au mwanamume kumchezea kwa matamanio, kumgusa kwa matamanio huruhusiwi, kwa sababu ni mukaddima wa kwenda kwenye jimaa, itakupelekea uende kwenye jimaa, hilo hauruhusiwi, usifanye hivyo. Wa hadha akhiru aljuz' athani min kitab Al Mabadi' Al Fiqhiyyah ala madhhab Imam Shafi'i الشيخ عمر عبد الجبار، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.